Hello watoto wenzangu, leo ni siku nyingine tena. Karibuni kwenye kipindi pendwa Noa Ubongo Noa Kichwa. Mimi ni mtangazaji wenu Zainabu Amiri Kipanga.
Kichwa. Noa kichwa. Noa kichwa. Amka. Fungua minyororo. Noa kichwa.
Kama mnavyojua, leo ni kipindi chetu cha kuwafundisha watoto vitu mbalimbali. Leo nitaenda kuwafundisha juu ya kufua shati la shule.
Noa kichwa. Simama. Fungua minyororo. Noa kichwa.
Kuna hatua mbalimbali utazoweza kuzifata pindi unapofua shati la shule. Hatua hizo ni kama ifuatazo: tumia maji masafi na utatumia na sabuni, utachanganya kwa pamoja. Kisha utaliloweka shati kwa muda mchache. Utaanza kufua shati kuangalia kwenye upande wa kola.
Noa kichwa. Amka. Fungua minyororo.
Kwenye kola watoto huchafuka sana kwa sababu hucheza michezo mbalimbali.
Fungua minyororo. Noa kichwa.
Kuangalia sehemu za mikono, kuendelea kuzisugua vizuri.
Fungua minyororo. Noa kichwa.
Hatua nyingine, watoto hupenda kuchafua kwenye vifungo vya shati. Utatizama na utakusugua vizuri. Kisha upinde wa chini watoto hupenda sana kuchafua. Hizo ni sehemu muhimu unazopaswa kuzitazama pindi utapofua shati la shule. Hapa nalisuuza shati kwa sababu kutoa sabuni.
Amka. Fungua minyororo. Noa kichwa.
Kama unavyoliona shati langu lishakuwa safi. Hapa sasa ninaenda kulianika.
Kichwa. Noa kichwa. Simama. Fungua minyororo.
Watoto wasafi shuleni hufanya vyema darasani. Ni kwa sababu wanajiamini kwa kile wanachokifanya. Unajiona mchafu, utaweza hata utoweza kujiamini, hata kuuliza darasani maswali utashindwa. Hii yote kwa sababu ya uchafu.
Fungua minyororo.
Kwa hapo tushamaliza kipindi chetu kwenye Noa Ubongo Noa Kichwa. Tutaonana wikendi nyingine kwa ajili ya kujifunza zaidi. Noa Ubongo!